ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, waumini wenzangu wa dini ya Kiislamu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa afya, kuendelea kunipa umri na kunijalia riziki na kunipa hekima, busara na uadilifu. Sala na salamu zimwendee mtume wa umma, nabii wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba na wale wote watakaofuata mwenendo wa mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zanguni watukufu, ndugu zangu katika imani sahihi ya Uislamu, tumekuwa tukifanya vipindi mbalimbali, lakini leo nataka nikuelezeni kitu kimoja. Tumeandaa kesho dua kubwa sana itafanyika hapa Dar es Salaam. Dua hiyo ukitaka kushiriki, utakayekuwa nje ya nchi utashiriki kwa njia ya TikTok yetu. Itakuwa saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku kasoro kwa saa za Afrika Mashariki. TikTok ya Sheikh Mwaipopo itakuwa live na tutarekodi kwenye channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Masheikh mbalimbali, waumini mbalimbali tutashiriki. Dua hiyo itashiriki, wataombewa watu wengi sana, wahubiri mbalimbali, mashehe, akiwemo mufti wa kwanza wa Tanzania, mufti wa pili wa Tanzania, akiwemo wahubiri wa kongwe kina Marehemu Ngariba, Kawemba, Musa Fundi, akiwemo Sheikh Shabani Magezi Malanda, akiwemo Sheikh Othman Matata. Huyu ni mhubiri mkongwe, alifanya kazi kubwa ya Mungu na watu walisilimu sana. Tutawaombea dua. Lakini baada ya hapo na kabla ya hapo, tutazungumzia kutafakari Waislamu na Uislamu. Tumefanya kipi? Ndicho tunachotaka kukifanya kesho, Mungu akijalia, inshallah. Tutakuwa tukizindua mfuko maalumu. Huu mfuko tutauweka wazi kwamba Muislamu yoyote mwenye nia nzuri na lengo zuri anayetaka maendeleo ya Waislamu na Uislamu atachangia humo shilingi 2000, shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 1, chochote. Yaani wewe toa hata shilingi 500 tu, hata shilingi 2000 tu toa, jipangie hata kila mwezi utoe shilingi 2000. Tunahitaji sadaka hiyo. Kwa nini tumeamua kufanya hivi ndugu zangu Waislamu? Naomba ukweli mnisikize kwa makini, na kama nitakuwa nimekwenda kinyume, na wallahi mtanieleza. Na mimi nataka niseme wazi kwa dhati kutoka ndani ya moyo. Tumekaa na wenzangu, tumetafakari kwa umakini kabisa, na niseme kwa lillahi kutoka ndani ya moyo. Na wallahi kama tutakuwa wa kweli, kama ni wa kweli kwa ajili ya Mungu, naamini Mungu atakuwa mbele yetu na Mungu atatulinda na atashusha malaika wake watatupa ulinzi wa juu, kama tutakuwa wa kweli. Lakini kama ni lengo kuchukua jasho la waumini linalochumwa kwa shida, kwa dhiki, jasho la Waislamu wanalolitafuta kwa shida na dhiki, hata hiyo shilingi 2000, shilingi 1000, shilingi 500 ukaichuma kwa halali au kwa dhiki kabisa, alafu sisi tukaandaa mkakati wa kula sadaka yako tu bila sababu, na hapa kwa dini ya Mungu, Mungu hatutupa nguvu, Mungu atatugawa, atatutawanya. Lakini kama tutakuwa kweli tunayosema kwenu na nitakayoeleza hapa itakuwa ndivyo tunavyotaka kufanya, hakuna chochote ila tutafanikiwa. Mungu atatupa ulinzi na tutasimama, yeyote hawezi kutuvunja. Na kwa pia ni Waislamu. Jambo la kwanza tumekaa tumetafakari, tukakuta kwamba Waislamu wana shule nyingi sana nchi hii, nyingi sana, nyingi mno kuliko hata wasiokuwa Waislamu, au tunaweza tukawa sawa nao tu, lakini tumegundua zile shule zimekuwa na gharama kubwa sana kusomesha watoto wa Kiislamu. Naomba hili niliweke wazi, watu ukisema hivyo sababu unavuruga maslahi yao, wanachukia. Hizi shule ndugu zanguni ni gharama. Shule ya Kiislamu mtoto anadaiwa ada shilingi 1,700,000, 1,500,000.
Akisema boarding secondary school karibuni milioni 2 anatakiwa alipe. Lakini ukisema haya anakuambia mtu kwamba hapana, hizo shule zinatakiwa watu walipe hivyo kwa sababu gharama hiyo ni mishahara ya walimu. Tumwogope Mungu Waislamu, na tufike tunapotaka kusema ukweli, tujikite kwenye ukweli. Tumuogope sana Mungu, tutakufa. Hizo shule unapoweka gharama hiyo, usitudanganye kwamba hiyo ni ada ya wanafunzi, ni kodi ya walimu, mishahara ya walimu. Uongo. Kwanza nataka nikuelezeni, shule zote za Kiislamu hakuna shule hata moja inayomlipa mwalimu milioni 1. Hakuna. Na kama nasema uongo, mimi nipinge. Sisemi kwa kuvuruga shule eti hapana. Nasema kwa wazi, kwa ukweli, na Mungu ananiona. Shule za Kiislamu hizo zipo kibiashara, hazikuja kuwasaidia Waislamu ili wasome. Hatima yake, angalieni hizi shule, watoto wetu wanakimbilia kwenda kusoma hizi kayumba. Hizi kayumba ni za serikali. Tunaishukuru Mungu serikali, wallahi billahi. Tena tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeweka kuanzia form 1 mpaka form 6 free of charge, hakuna malipo. Na kama sio hivyo, watoto wengi wa Kiislamu ambao sisi ni maskini tusingesomesha watoto. Una watoto wanne, watatu, utalipia milioni mbili mbili. Kila mwaka ulipe shilingi milioni 6 au milioni 9, utaipata wapi we maskini? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa tunapoambiwa kwamba eti ni mishahara ya walimu ndio inafanya kodi ipande hivyo, sio kweli. Walimu wa shule za Kiislamu wakipewa mishahara mikubwa sana ni 600,000. Ni 600,000. Lakini ile pesa yote inaingia kwenye mfuko. Na kwa nini uweke kodi namna hiyo? Kwa sababu shule za Kiislamu kujenga wewe, wamejenga Waislamu kwa kuchangia ile shule tofali moja moja. Kama sio Waislamu basi alijitolea mfadhili akaboresha ile shule. Ndio maana ikaitwa secondary school ya Kiislamu. Ingekuwa ya kwako ungesema ni shule ya Muislamu ambayo nimeitoa, nimeiweka mazingira ya Kiislamu, lakini ni ya kwangu mimi, nafanya biashara. Sasa mtu akitaka akubali alete mtoto, asiyetaka aende huko. Lakini hizi tunazojenga, tunajenga sisi ni shule za Waislamu, tumezichangia. Lakini kwa sababu tuna kasumba fulani huwa hatutaki Waislamu kuelezana ukweli, tunazihodhi. Tukasema hapana, ili jambo lazima tulijadili, tumeshalijadili, tumefikia mwisho. Tukasema lazima tufungue mfuko sasa. Mfuko kazi yake kubwa, tutakuwa tukiangalia watoto wenye uwezo na wenye nia ya kusoma. Watoto wenye uwezo na wenye nia ya kusoma. Huu mfuko utamsomesha mtoto wa Kiislamu wa kimaskini. Mtoto mwenye uwezo na mwenye nia ya kusoma. Anaweza kuwa ana nia ya kusoma, hana uwezo wa kusoma. Uwezo wake mdogo wa kuelewa, huyu hatutadili naye. Lazima tuseme ukweli. Sababu huwezi kusoma nako ni kipawa alichokupa Mungu na ni kadari ya Mungu. Kuna watu Mungu kawapangia riziki yao itoke kwenye elimu hii tu ya sekula. Na kuna watu Mungu kawapangia riziki yao itoke kwenye elimu ya dini. Na kuna watu kawapangia Mungu riziki yao itoke kwenye mpira tu, atakuwa mchezaji mpira mzuri. Na kuna mtu Mungu kampangia riziki yake itatoka kwenye box, atakuwa mpiga ngumi. Na kuna mtu Mungu kampangia riziki yake itatoka kwenye biashara bila kusoma, riziki yake itatoka kwenye kilimo. Kwa hiyo tusilazimishe ubongo wa mtoto ukafanya tunavyotaka sisi ila anavyotaka Mungu, lakini jitihada za kibinadamu lazima zifanywe. Sasa tukakaa tukasema kwamba wako watoto, mimi kwa macho yangu nimeona wako wamama wasichana wazuri, wana uwezo wa kusoma, wanashindwa kusoma baada ya kumaliza form 6 kuendelea na elimu ya juu sorry, kwa sababu ya umaskini. Nilikuwa Kaliua huko mkoa wa Tabora, nimemkuta dada mmoja amemaliza form 6 akapata division 2. Tuko mwanamke anasoma lakini amekosa mkopo. Amehangaika yule dada, amehangaika, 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 amehangaika. Hatimaye yule dada amefail, ameshindwa. Nimekuja kurudi mwaka jana, ilikuwa nimemkuta dada ameolewa na mlimaji, mkulima wa tumbaku, na anachoma naye tumbaku. Ndoto zake zimeishia hapo. Alikuwa anataka kuchukua digrii yake ya sheria, kashindwa. Lakini kama tuna chombo cha kuwamonita hawa watoto, tunawalipia. Kama anataka kusoma dini, tunahakikisha anasoma dini. Kama anataka kusoma secular, tunamlipia secular, anasoma. Kuwalipia watoto waliofiwa wazazi. Mimi siafiki kujenga kituo cha yatima kwamba ndio dini, uongo.
Kujenga kituo cha yatima si sehemu ya dini. Dini mtoto yatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayemlisha yatima atakuwa bega kwa bega naye peponi. Sasa ukijenga kituo ni kumdhalilisha yatima, nitakiwa ukae naye nyumbani kwako, ale unachokula, ule unachokula, anachokula, na umfariji kila wakati kwa kumpa pozi. Hawa nao tutadili nao. Swala la tatu, hili ndio swala gumu sana nimeliona kwa macho yangu. Upande wa maradhi, watu wanapoteza maisha sana kwenye maradhi, na watu wengi ni maskini, na maradhi ni bei ghali. Kama huna bima utibiwi, na sio bima ya 100,000 200,000, bima hasa ili utibiwe, na utibiwe hasa maradhi. Mfano, mtu ana figo zinamsumbua, kuna watu wanasafisha figo. Mungu atulinde na tukinge na mitihani. Anakwenda kufanya safisha figo kwa wiki mara mbili, kila anapokwenda mara moja anatakiwa akalipe 400,000 kwa wiki 800,000. Huyu mtu ni maskini kabisa, ataweza? Kuna mtu ana pressure, ana sukari, figo. Kuna mtu anatakana akatibiwe India, hana kabisa, lakini mmeambiwa na daktari, mtu akifika India kwa uwezo wa Mungu anaweza kapona, kwa sababu kuugua sio kufa. Watu wanapoteza maisha, lakini zipo bima nzuri, anaweza mtu akachukua hiyo bima ya 1.5 million, 1,500,000. Mkimkatia mtu hiyo bima, tunaweza kumsafirisha duniani kokote na akatibiwa. Takupeni mfano kidogo. Najua watu tusifanye mzaha. Alipigwa risasi hapa Tundu Lissu na watu wasiojulikana. Hivi kwa akili ya kawaida tu Tundu Lissu kama sio jitihada za kumpeleka kutibiwa kwa madaktari bingwa na hospitali bora, Tundu Lissu angekuwa mzima? Watu wangesema kwamba sasa ni kadari ya Mungu, Mungu aliandika apigwe bunduki, sasa kupona tunamwachia Mungu. Hivi Tundu Lissu tungekuwa naye? Alitibiwa na akapona kwa sababu watu waliopewa akili maalumu na wakatumia akili zao ipasavyo, wakahangaika naye, na rais huyu wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia akiwa makamu wa rais wakati, kuonesha kwamba suala la kujitahidi mtu anapofikwa na mitihani ni jambo la lazima, na kuugua sio kufa. Sasa watu wa namna hii wako wengi sana, ndugu zetu wanakufa kibudu, wanapata matatizo makubwa sana, hawana uwezo wa kujitibisha. Na kwa nini hatutaki kujikita kutenda mema? Kila kiongozi akisimama anasemea kundi lake, anazungumzia uanswari, usalafi, uibadhi, ushia, usuni, yani kila mmoja anazungumzia dhehebu lake au anazungumzia taasisi yake. Sioni kama kuna baadhi ya viongozi wanaozungumzia umoja huu wa Waislamu kuwasaidia Waislamu. Hakuna. Hivi tunategemea Uislamu utaenda vipi, ndugu zangu Waislamu? Wahubiri, nili niligusa kidogo, kila siku wanasema ndio mishipa ya damu. Nataka nikuelezeni maneno ya haki, lakini bahati mbaya wahubiri wengi tuko kimaslahi, na Mungu atusamee na atuongoze. Hili jambo lazima lisemwe. Wahubiri wote tumejikita kwenye tiba. Hili jambo tumelifikiri, nimediscuss kwa makini kabisa. Sisemi kwamba kutibu watu ni haramu au mtu nikisema hivyo afikiri hauna husuda. Hapana. Tiba ukitibu unapata thawabu mtu akipona. Na si kila anayetibiwa lazima apone, hata tiba hospitali hivyo. Hata mimi Mwaipopo natibu. Lakini ninapopromote tiba zangu, dawa, mafuta na nini, ni maslahi yangu. Tiba ni maslahi yangu. Tiba hizi ni maslahi yangu. Tiba sio maslahi ya Waislamu au Uislamu, ni maslahi yangu mimi binafsi. Na ndio maana katika tiba wanakuja watu wa dini zote, kabila zote na mambo yote. Lakini kama tungelikuwa tumeipa nafasi mgongo dini, sikatae watu wasitibu, na hata hiyo mihadhara angalieni, tumeshaiharibu. Wallahi bila nitakupenda. Yaani mimi naongea maneno tu. Nimefanya jamani, mimi wanapenda kusema ukweli na haki. Mtu atanichukia bure, asifikiri mimi mtu navuruga brand ya mtu au navuruga ulaji wake. Mtu vyovyote afanye, lakini ukweli ubaki uzungumzwe na dini izungumzwe tu. Wahubiri tumemkosea sana Mungu na tumevuruga sana kazi ya Mungu, na Mungu akatusamehe.
Sometimes wanakaa najifikiria, nasema jamani, mimi natangaza tiba kweli, lakini hii tiba ni maslahi yangu, lakini dini vipi? Kwa kweli tumekaa nikasema kwamba lazima dawa tutatangaza, lakini kazi ya Mungu ifanywe. Tuwasaidie wa Waislamu wenzetu. Ni dhuluma kubwa kama Mungu amekupa uwezo wa kuchanganua mambo, uwezo wa kusema na kuliona jambo kwa mfumo unaoleta maslahi katika umma, ukakaa kimya kwa kiburi ama kwa dharau kwamba wewe madamu unapata wewe, wenzako watu wafilile mbali kibudu, unapata dhambi. Dhuluma sana unafanya, dhuluma kubwa. Mfano, zamani wakati tumeanza mihadhara na tunahubiri, mihadhara ni kweli ilikuwa ikifanyika na kwa ajili ya Mungu na watu walisilimu wengi sana. Tulivyoleta huu mfumo wa debate, Mkristo dakika 30 au dakika 30, sasa watu wakafikiri kufanya hivi. Wengine tulileta hii ili kutoa nafasi tu kwa muda watu wasikilize hoja za upande wa pili, kwamba Wakristo walikuwa wanasema kwamba tunawabana sana, lakini kaja kugundua kwamba hoja zinazotumika sasa imekuwa sio hoja za dini, ni hoja kama vile za kutafuta tu mtu aonekane anajua kusema basi. Na ndio maana kwenye debate hakuna hata mtu mmoja anayesilimu. Watu wasilimu kwenye hizi debate ni upuzi tu, unampa asiyekuwa Muislamu anauvuruga Uislamu, anawazuia watu wasisilimu, wasiulize maswali, anakupa wewe unarekebisha hapo hapo. Hizo sio debate. Mihadhara inatakiwa wewe uliandaa muhadhara ambaye ni Muislamu, wewe mwenye dini ya haki, ndio unatakiwa usimame ufundishe Uislamu uko hivi, uko hivi, uko hivi. Wasiokuwa Waislamu wakusikilize, wakitaka kuuliza swali waulize, bwana, kwa mujibu wa Qur'an umesema Yesu sio Mungu, sisi kitabu chetu kinasema Yesu Mungu, unasemaje? Unatakiwa sasa kama usimame tena kama anafanya Dr. Zakir Naik, uvunje hoja. Sasa ukishavunja hoja haina haja kukaa tena mnasutana yeye. Sasa unampa mawili tu bwana, uchague wanaotaka kuuliza maswali ni wengi, usilimu, ima kama utaki tutakuombea dua Mungu akuongoze. Nafikiri palipofika panatosha, kwa sababu bishani katika dini hayafai. Ndio lengo lingine la kuleta debate, kwa sababu waanzilishi wa hizi debate ni mimi Mwaipopo ndio niliasisi. Sasa watu wakaichukulia kwamba ni sehemu sasa ikatengenezwa kama vile sehemu ya maslahi. Mtu anatoka na Wakristo hao hao hapa, anaenda nao Mombasa, anatoka Mombasa, anakwenda Wakristo hao hao. Kuna kipindi cha nyuma watu walitokaga na Wakristo hapo wakaenda nao Zanzibar. Solaga alikuwa Zanzibar ndio katibu ofisi ya Mufti, aliwakataa. Wahubiri wa bara wakasema, akwambia hapa Zanzibar wapo Wakristo, kama kweli mnahubiri dini mngekuja mkawahubiri hao hapa. Sasa mnawaleta hao huko bara wanakuja Zanzibar wawafundishe na hawa namna ya kutukana Uislamu. Na kweli si sahihi, kwa sababu dini si sehemu ya kutembea na Wakristo ili mfanye debate, watu wajae muombe sadaka. Sio dini. Dini unatembea unahubiri dini. Mtume akutembea na Wakristo pembeni ndio anafanya nao mijadala. Ndio mijadala iliyopo sasa hivi. Mtu anatoka Nairobi anasema namfuata Muislamu Dar es Salaam kwenda kufanya naye debate. Kweli? Kwani Dar es Salaam hapa hakuna Wakristo wa kufanya debate na sisi? Hakuna viongozi wa Kikristo hapa kufanya nao mazungumzo kuwahubiri? Kwa nini atoke yule wakule aje? Mmekubaliana nini? Mmeelewana nini? Hivi kwa akili ya kawaida yule mtu anaweza kasilimu? Unajua kuna vitu tufike tuvizungumze kama watu waliosoma wenye uchungu na dini na kiu ya kuhubiri dini. Kwa kweli hatutendei haki Uislamu. Hatutendei haki Uislamu hata dakika moja. Tupo kimaslahi sana. Tumebezi kwenye maslahi yetu binafsi. Kwa hiyo mimi binafsi na wenzangu tukakaa tukasema tufungue mfuko huu. Kila Muislamu tamasisha, tutazunguka nchi nzima, misikitini, kwenye ma YouTube yetu haya. Tena uone fitna zimekuwa mbaya. Yaani sisi tumejikita kwenye fitna na chuki na husda. Wallahi billahi. Husda ni kubwa sana kwa kwetu Waislamu, na hasa viongozi wa dini na wahubiri. Tuna husda mbaya sana. Wala msifikiri Waislamu mlioko nje na haya mahubiri mkafikiri kwamba eti Wakristo sijui wanatuzuia, sijui msifikiri serikali inatuzuia. Serikali itakuzuia vipi hujaitaja? Ukitaka kuijua serikali inafanya kazi kuzuie, simama kwenye YouTube au kwenye mikutano yako ya dini, anza kuizungumza serikali wakati wewe sio mwanasiasa. Unaizungumza serikali ya nini? Haijakuzuia chochote, imekupa ruhusa wewe hubiri, fanya unalotaka kufanya katika dini. Madamu ufanyi jambo la haramu lililoharamishwa na Mungu wako, lililoharamishwa na serikali yako, fanya. Imetoa uhuru wa kuabudu na ni uhuru kweli kweli. Aya, serikali imetuzuia kipi? Imetuzuia nini cha kufanya Waislamu? Angalieni haya mambo.
Angalieni kwa umakini, tatizo tunalo sisi wenyewe. Tuna ubinafsi mkubwa sana, tuna husuda mbaya sana. Yani husuda, yani wallahi unaweza kusema jamani, mbona husuda imezidi kwenye dini? Utafikiri tunagombania labda mwanamke tumuoe, au tunagombania labda madaraka ya kupewa mishahara mabilioni ya shilingi. Kuna nini? Na hata mkipinga haya maneno, nafsi zenu zitakusuteni, zinakuelezeni. Wahubiri toka tumeweza kuhubiri jamani, mpaka leo hatuna ofisi. Tuyapime haya. Ni yeye ndiye aliyemtuma mtume wake Muhammad na dini iliyokuwa ya haki tena ya uongofu, ili dini ije ishinde dini zote. Mbona hatushindi? Tunashindwa. Na ukiona unafanya jambo la dini unashindwa, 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 kaa ujipange, ujitafakari kwamba kuna sehemu unakosea, hauko sahihi. Jambo la dini kama umelisimamia katika haki, huwa halina kushindwa, ni kushinda. Na ndio sifa ya dini yetu, huwa halina sifa ya kushindwa, ni kushinda. Sasa sisi tunashindwa. Kwa sisi tukasema jamani, lazima turudi katika dini na turudi katika misingi bora, misingi ambayo itakayoleta maslahi kwa Waislamu. Narudia tena, kama tupo kwa ajili ya Mungu, kama kweli tumesimama kwa ajili ya Mungu, jambo hili litafana sana. Lakini kama tunalenga na si maslahi yetu ili tuwapige Waislamu kile kidogo walichonacho tuwanyang'anye, hatufiki kokote. Watu wanapoteza maisha. Ukiangalia Imani Petro, nazungumza wasi, mimi alikuwa mhubiri mwenzangu na alisilimu kama mimi, na nilikwenda kumuona akiwa mzima. Imani Petro alikosa hela tu ya kumpeleka India, alipelekwa Muhimbili. Wakati huo wanasema alikuwa na tatizo kubwa, alikuwa akafanyia operation kubwa. Hapa ilishindikana wakati huo, ilitakikana apate kama sikosei milioni sijui ngapi, na uwezekano wa kupata ile pesa ulikuwepo, lakini watu walikaa naye mbali kwa ubinafsi na uchoyo na ulafi, tukampoteza Imani Petro. Tungekuwa na mfuko kama ambao tunataka tuanzishe, singemsaidia. Ukiangalia historia ya marehemu Sheikh Omar Bashir, alikuwa ni mtu mkubwa, ni shekhe mkubwa kabisa. Alivunjika mguu, akatakikana shilingi 300,000 kwa wakati ule. Ilikuwa wakati wa utawala mzee Benjamin William Mkapa. 300,000 zilikosekana. Anakwenda msikiti huu, shekhe anaeleza, anachangiwa 50,000 au 60,000. Ile pesa akishachangiwa, msikiti unataka ukate na wenyewe, ndio kawaida yao baadhi ya misikiti. Amepata 50,000, ambaye msikiti itabaki 20, 30 mtampa shehe. Shehe anatoka anafika nyumbani siku ya akirudi nyumbani hoi, uwezo wa kutoka tena kuja kueleza siku ya pili hana, ile 30 anaitumia. Akienda anaanza upya tena. Kwa shehe wallahi ikafikia sehemu akashindwa, akamwachia Mungu. Omar Bashir akawa amefariki. Tungelikuwa na mfuko kama tunaoanzisha, hatuoni kwamba tungekuwa mbali. Shehe Yahaya mpe huyo aliyekufa juzi huko. Yahaya alisilimu, maisha yake yote akawa ni mhubiri, msomaji mzuri wa Biblia. Yahaya akaacha mke na watoto mpaka leo nachokwambieni, watoto wa Yahaya wanaishi kibudu. Wanaishi kibudu. Mke wa Yahaya anaishi kibudu. Ni mimi peke yangu ndiyepiga kelele. Kipindi changu mnakumbuka, Waislamu wenyewe nikaweka namba zake, nikasema isionekane mimi natafuta pesa, kwa sababu sisi wengi akili zetu zimekaa kwenye maslahi tu. Nikasema jamani, namba ya mke wa Yahaya hapo mtumieni. Walimsaidia baadhi ya Waislamu walioko nje ya nchi. Mungu atakulipeni ndugu zangu. Walimsaidia 200,000 tu kila mwezi, tutoe shilingi 2,000 tu. Yaani utoe shilingi 2,000 kila mwezi, Waislamu 200,000, tutachanga kila mwezi milioni 400. Tukipatikana Waislamu milioni 1 kila mwezi tuchange 2,000, 2,000 tu, wallahi wa billahi wa tallahi tunakusanya bilioni 4. Bilioni 4 kwa mwezi. Tutashindwa kusomesha Waislamu? Tutashindwa kusomesha watoto dini? Tutashindwa kukarabati madrasa za kisasa ili watu wasome na kulipa walimu watakaosomesha dini? Tutashindwa kuwasaidia watu wanaoumwa wasiokuwa na ndugu, watu maskini? Tutashindwa kuwasaidia wazee wasiojiweza? Tutashindwa kuwasaidia yatima waliofiwa na wazazi?
Tutashindwa kuwasaidia mafakiri na maskini? Na hiyo ndiyo dini. Mtu asifikiri dini ni kusali na kujisifusifu tu kwa ndevu na vilemba. Ndevu ni suna, hakuna anayekataa. Kilemba ni suna, tena suna yenye nguvu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi nikalikataa hilo. Nikilikataa nitakuwa mimi ni mnafiki, nitakuwa namkataa Mtume, na ukikataa Mtume wewe sio Muislamu. Lakini ile ni suna yako wewe kukusaidia wewe tu, haina msaada na watu, na ni suna ya kupendeza. Nikivaa kilemba napendeza, nikivaa kanzu napendeza, nikifuga ndevu mashallah mtu anapendeza. Mpaka sasa hivi wasiokuwa Waislamu kina Messi wanafuga ndevu, wanakuwa mahandsome. Sasa wewe hata ukifanya hivyo, kama huna msaada na watu, ndevu zako na kanzu ni muflisi tu, muflisi. Kwa haya ndio ambayo tumeyajadili na wenzangu, tumeyakalia na wenzangu, tukasema jamani, hapana. Na Ramadhani inakuja, iko karibu. Shabani inaingia kesho kutwa tu. Rajabu, Shabani, Ramadhani. Mwezi wa 4 mwishoni Ramadhani, na hii ni Januari. Bado kama miezi mitatu tuingie Ramadhani. Tunahitaji tufanye kazi ya Mungu. Wasiokuwa sisi wanasomesha watu, wanapata makazi makubwa ndani ya serikali na nje ya serikali, na hawa wakishakuwa viongozi ndio wanasaidiana wao kwa wao. Sisi tumemsomesha nani? Hata hao Waislamu tunaolalamikia wako serikalini wamesoma kwa kodi za baba zao na jitihada zao, Mungu akawajalia. Tumemsomesha nani? Tupo kimaslahi sana, tupunguze maslahi, tuiangalie jamii ya Kiislamu na tufike sehemu tuvumiliane, tufike sehemu tuelezane ukweli, tufike sehemu tusimamie haki. Yaani mtu ukishakuwa mkweli tu, kuna watu wanakuchukia kabisa, hawataki hata kuona, wanafanya kila hila. Kila hila unafanyiwa, kila hila utafanyiwa, hata kukaliwa mipango ya kuuawa, kulogwa, wallahi unakaliwa. Yaani mpaka unajiuliza jamani, sasa kwa hiyo tumeingia kwenye dini tuwe waongo tu kila siku. Sasa watu wote tumekuwa waganga wote. Sisemi watu wasifanye tiba, naomba mnielewe, msinikui kwa sababu watu chelewi kugeuza maneno, kupindisha ndimi. Tiba hata mimi ipo nafanya, lakini si kwa kiwango hichi jamani. Mimi mpaka kunijua kwa ajili ya tiba, umenijua kwa ajili ya dini ya Uislamu. Kwa nini tunaacha Uislamu na dhalilika? Kesho tunakwenda kukaa inshallah, tunataka tutengeneze mazingira mazuri, tutatoa namba za simu na tutalitembelea jambo, tutalipigia debe sana, na mpaka mtafika, na mkifika kiwango mkatuelewa na mkaona, na inshallah mtatuelewa Waislamu, wallahi mtatuelewa. Kwa hiyo mimi naona niishie hapo. Tumependa leo tutoe taarifa kwa hili inshallah. Mungu atufanyie kila la kheri, kila atakayeliona basi amjulishe mwenzake, na kila atakayelishika hili jambo basi Mungu naye amshike kesho peponi siku ya Kiyama. Kila atakayeweza kulisimamia hili jambo naye Mungu amsimamie siku ya mwisho, ambayo ni siku nzito, siku ya huzuni, siku ambayo hakuna msaada ila ni msaada wa Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi siku ya kutolewa kwake roho, siku ya kuingia kaburini kwake, na siku ya kufufuliwa kwake. Kila mmoja wetu Muislamu, basi Mungu amfanyie wepesi. Na hawa waliotangulia mbele ya haki tunaenda kuombea dua, Mungu azidi kuwapa heri ndani ya makaburi mwao, kwa sababu kazi walioifanya tunaiona na michango yao tunaithamini. Walipoteleza kama binadamu, basi Mungu afanyie wepesi, awasamehe. Na sisi Mungu atupe mwisho mwema, atujalie tuondokane na tamaa ya dunia, kwa sababu leo imefikia sasa kila mhubiri, kila anayejiita shekhe, sio wote, lakini kwa majority kubwa, mtu anataka awe tajiri, anataka aendeshe gari la kifahari la dola 50,000, anataka akae awe na nyumba 4 za kifahari za dola 200,000, anataka yani maisha kama ya msanii vile. Jamani, kiongozi wa dini, shekhe, mhubiri wa dini, kuwa tajiri ni ziada. Tajiri ni mfanye biashara. Wewe ufanye biashara, utajiri unaong'ang'ania wa nini? Tajiri ni mfanye biashara, wewe unafanya biashara na Mungu. Ukipata unatoa. Kina Muhammad Ayubu Tanga hawakuwa matajiri, wangetaka kuwa matajiri, kuwa na majumba. Wallahi, na hapa Tanga nzima yule shekhe angekuwa na majumba. Tanga nzima angekuwa na majumba, lakini leo amekufa Muhammad Ayubu hana nyumba. Alikuwa akilala miguu na hiyo na ndani. Sio alikuwa mjinga, alikuwa na mhofu Mungu kwa kisawa sawa. Sisemi kwamba mashehe wawe hivyo hapa, lakini nazungumza kama mfano. Kama mfano.
Mtume wanasema wanavyuoni kwamba sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa akilala akiamka, unaona kabisa mbavu zake, maskini ya Mungu, jinsi alivyolalia godoro lake lililokuwa limechoka. Haya mambo kudanganya kwamba mtume alikuwa tajiri, tajiri wapi bwana, si uongo. Mtume anakufa ndani kuna dinari 6. Na anakata leo ndio mke wake zitoe wapi maskini. Mimi nabii. Leo wewe unakufa na bajeti ngapi benki? Watu wenye neema, kaeni mjifikiri, kaeni mdiskasi na mpime muone haya tunayoyasema. Kama yana kheri basi tuungane tufanye kheri. Kama yana shari basi iacheni shari. Lazima tufike sehemu tuelezane ukweli na watu wajue haki. Nikutakieni usiku mwema, mchana mwema. Mungu awabariki. Mungu akupeni neema zake. Mungu akushusheni baraka zake. Mungu akupeni utulivu wake. Mwenye maradhi Mungu amwondoshe maradhi. Mwenye dhiki Mungu amwondoshe dhiki. Mwenye kheri Mungu aongezee kheri kwake. Mwenye afya Mungu azidi kumdumisha. Atupe umri mrefu na mwisho mwema, tufanye kazi ya Mungu kwa ukweli na yakini na utulivu katika nyoyo zetu. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.